Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Okay, then they will deliver you up to tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake. Let us go to verse number 37. Verse number 7, 37. The same chapter of Matthew 24, which says, But as the days of Noah were, so also will the coming of the Son of Man be. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. As the days of Noah were, so shall also be the coming of the Son of Man. Let us sit down in Jesus' name. Hallelujah. Karibuni sana katika uwepo wa Bwana asubuhi ya leo. Mahali ambapo ni pazuri sana kuliko mahali pengine popote pale. If you are in a good place, it is at the feet of our Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And the word of God comes to us kwa sababu Biblia inasema ya kwamba God does not gather his people without his table being ready. Yaani Mungu hajawahi kukusanyisha watu wake kama hajawaandalia meza. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo ametuandalia meza. Sema meza ya Bwana ipo tayari. Genesis chapter number 8 from verse number 6 has told us, imetuelezea, tunaweza kuwekewa kwa Kiswahili ili tukaweza kuelewa sisi zote vile neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu ikawa baada ya siku 40 Nuhu aliweza kufanya nini? Alifungua dirisha la safina alilolifanya na akatoa kunguru, naye akatoka. Ule kunguru akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu alikuwa amemuelezea ama amemwagiza Nuhu kujenga safina. Mungu akiwa na kusudi zuri. Na Biblia inasema ya kwamba kama vile ilikuwa wakati wa Nuhu, hivyo hivyo ndivyo ilivyo hata wakati wa kuja kwa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye tuko ndani yake. Yeye ni safina yetu ya mwisho na tuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa ndani yake tuko salama salimini. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa ndani ya Yesu tuko aje? Salama salimini. Usiwe na shida yoyote, utitisike kwa njia yoyote ile, kwa sababu uko ndani ya safina, safina ambayo imehakikisha ya kwamba hata kunyesha namna gani mambo yako sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya siku nyingi kukaa ndani ya safina, wakiwa wamelindwa vizuri, wakiwa wako salama salimini, wale walioingia ndani, maana kule nje watu waliangamia, watu walikufa, watu walikosa matumaini, walikimbia wakapanda juu ya milima, wakidhani ya kwamba juu ya milima mvua ama mafuriko yatafika, lakini hiyo ilikuwa tu kujidanganya bure, maana milima yote, miti yote ilifunikwa na mvua, ilifunikwa na mafuriko. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatuambia namna gani? Ya kwamba hakuna mahali pengine popote pa kuweka matumaini yetu. Kuna watu wameweka matumaini yao ndani ya mambo tofauti tofauti. Wengine wameweka matumaini yao ndani ya wanadamu, God Fathers. Ninataka kuwaambia siku ya leo ya kwamba God Fathers wanaenda kufurikwa na mafuriko. Je, matumaini yako itakuwa wapi? Wengine wameweka matumaini yao ndani ya vitu, mali duniani, lakini yote yanaenda kufunikwa na mafuriko bado.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameweka matumaini yao ndani ya pesa, wengine wameweka matumaini yao ndani ya masomo, lakini vyote wakati unakuja, wakati vyote vitakuwa vimefunikwa na mafuriko. Je, matumaini yako yatakuwa wapi? Walioweka matumaini yao ndani ya vitu vyote ambazo zimeumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingine ni baraka kutoka kwake Bwana. Tusiweke matumaini yetu ndani ya baraka. Haleluya! Matumaini yetu yawe ndani ya safina. Matumaini yetu yawe ndani ya Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye ndiye safina ya mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya siku hizo 40, Biblia inasema ya kwamba Bwana Nuhu akafungua dirisha. Kuna wakati wa kufungua dirisha. Bwana Yesu asifiwe. Walikaa wakiwa wametulia vizuri ndani, lakini siku moja ikafika, baada ya siku nyingi, vile tulivyo sio hivyo itakuwa.
Amen.
Watu wengi wamekuwa na mazoea ya kwamba tumekuwa tukija kanisani Jumapili, tumekuwa tukisema ya kwamba Yesu yuaja, ya kwamba siku moja hii dunia itaondolewa. Hakika, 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 I tell you, verily, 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 I tell you this day that the day is coming when this world will no longer be there. Heaven and earth will be removed, but only the word of God, which is Jesus Christ, will remain forever and ever. Amen. Only wale tu wako ndani ya neno la Bwana, hawa ndio wako ndani ya safina, wao watabaki wakati neno la Bwana litakapobaki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine wote ambao wamekaa ndani ya dunia, dunia inaenda kuondolewa. Wale wamekaa ndani ya vitu, vitu vinaenda kuondolewa. Wale wamekaa ndani ya udanganyifu wa nyama na paa, hizo vitu vyote vinaenda kuondolewa. Udanganyifu wa shetani unaenda kuondolewa. Shetani yeye mwenyewe atafungwa na nyororo na atatupwa kwenye shimo lisilo na mwisho, na ataendelea kuteremuka bila kufika mwisho. Hakuna mateso ya ajabu kama hayo, mateso mabaya sana, kutupwa kwenye shimo, shimo lisilo na mwisho. Yaani unaendelea kuteremuka, unangojea kufika mwisho, lakini haufiki mwisho. Yaani unafikiria ninaenda kufika mwisho itakuwa namna gani, lakini haufiki mwisho. Hakuna mateso kama hayo. Wale ambao wamekataa Yesu, wamekubali shetani. Hujakubali, hujaweza, huwezi kusema ya kwamba nimekubali shetani na kinywa chako, lakini kumkataa Yesu ni kusema ya kwamba umekataa ama umekubali ye shetani. Ukikubali Yesu ni kusema ya kwamba umekataa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaribia Yesu umeenda mbali sana na shetani. Ukienda mbali na Yesu unaenda mbali, yaani unaenda karibu na nani? Na shetani. Bwana Yesu asifiwe. And vice versa is true. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Nuhu akafungua dirisha, na alipofungua dirisha akadhani ya kwamba kunguru atategemeeka, yaani kunguru ataweza kuenda alete ripoti, atuambie vile huko nje kulivyo. Lakini bwana kunguru alipoachiliwa kupitia ile dirisha, Biblia inasema ya kwamba kunguru hakurudi. Alikuwa anatembea huko na kule na kwingine, kila mahali, akifurahia mizoga ya wanadamu wale walikataa kuingia kwenye safina, akifurahia mizoga ya wanyama aina yote, mpaka the king of Mzoga wake ambaye ndiye heshima aligandamia, alikuliwa na kunguru. Makunguru makawa kila mahali wakikula mizoga ya wanadamu, wanadamu ambao wamekataa Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba mahali ambao mizoga yao itakuwa, huko ndio the vultures shall be enjoying. Bwana Yesu asifiwe. Makongoro watakuwa wanafurahia mizoga ya wale ambao walikataa Bwana Yesu. Lakini nataka kuwaambia vizuri sana ya kwamba wewe ambaye unamwamini Yesu, wewe hautakuliwa na kunguru. Wewe utapewa a very decent send towards heaven. Haleluya! Utakaribishwa na malaika. Malaika wa mbinguni watakukaribisha, watakuimbia wimbo, watasema karibu wewe ambaye umeshinda dunia, wewe ambaye ulidanganywa ukakataa kudanganyika, karibu, karibu, karibu kwenye ufalme wako. Haleluya! Mkononi wa kuume wa Mungu Baba, mahali ambapo Yesu Kristo yupo, hapo ndio our destiny iko. Tutaishi mahali pale miaka bila mwisho. Haleluya! Kunguru akaenda huko na huko, kama vile shetani alimwambia Mwenyezi Mungu, umekuwa wapi wewe shetani? Akasema nimekuwa huko na huko na kwingineko, nikitandaranga duniani kote. Aimulesere, because the devil has got no vision. Vision ya shetani in the past. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana vision ya future, maana future there is destruction of the devil. Hallelujah. Ukitaka kushinda shetani, prepare yourself for future. Don't prepare yourself to go to die. You can please the devil. But if you prepare yourself to face the future with a lot of confidence, for the Lord says, I alone know the plans that I have for you. Niko na makusudi kwa ajili ya uso wako. Siku zako za usoni niko nazo, niko na mipango mizuri, nimekupatia mambo mazuri. Kaa katika mpango ulio mzuri wa Mwenyezi Mungu. Kaa katika mawazo mema ambayo Mwenyezi Mungu ako nayo kwa sababu yako, kwa sababu ya your future. Future of peace and not of evil. No evil in the future. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mabaya yote yanaenda kuondolewa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu wa Bwana ataenda kuondoa yote ambayo sio ya Mungu, yataondolewa. Dunia itasafishwa, dunia itatakaswa, ili watu wa Mungu wakaweza kutawala pamoja na Yesu Kristo miaka yote bila mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Utawala wa Yesu unakuja wakati ambao hakutakuwa na utawala wa shetani. Shetani hataweza kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na vita, hakutakuwa na mateso. Uchumi hautaharibika, maana wanaoharibu uchumi hawatakuwako, wanaenda kufagiliwa, waondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye ndiye mfalme wa wafalme akatawale. Ni wangapi ambao wanasahau kurudi kwenye safina, kukaa kwenye safina? Hata wakati umeondolewa unasahau safina. Ni wakati watu wengi wamesahau, wakiondoka kwenye ibada Jumapili wanasahau safina. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda bila kukumbuka. Tusiwe kama makunguru. Haleluya. Makunguru ambao wanasahau safina, wanaenda kufurahia vitu huko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba baadaye, sema baadaye, Nuhu akatuma jiwa. Akatuma nani? Jiwa. Tusiwe kama makongoro, tuwe watu Ambao ni waaminifu, tunaishi sawa sawa. Haya maisha tunaishi, tunaishi sawa sawa sisi zote, tunaishi the same world. Bwana Yesu asifiwe. But in this world let us be different. Haleluya. Jiwa akaachiliwa kwenye ile ile dirisha akaenda. Biblia inasema ya kwamba akatafuta mahali angekuwa angeweza kupumzika, akakosa mahali pa kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Alipokosa mahali pa kupumzika, akakumbuka safina. Bwana Yesu asifiwe. Na akakumbuka mahali aliyotolewa, akakuja kwenye ile dirisha. Nuhu akamwona, akatoa mkono wake nje, akamkamata, akamuingiza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alipokaa Nuhu akakaa tena siku ngapi? Siku 7. Alipokaa siku 7 zingine, hakutafuta kunguru mwingine amtume. Bwana Yesu asifiwe. Hakutuma kunguru wa kike, maana walikuwa wanaingia wawili wawili. Haleluya. Alituma jiwa yule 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 yule. Haleluya. Hii inatuambia namna gani? Ukaaminike mara moja, utaaminiwa mara ya pili. Haleluya. Ukiwa mwaminifu kwa jambo dogo,